Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana tena sana kwa mara nyingine katika channel yako pendwa kabisa, channel ambayo inakupa update na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification kila mara tupandishapo video zetu, kwa sababu wewe ni mtu wa maana kabisa kuichagua njia sahihi, njia iliyo sahihi ya kupata update na habari mbalimbali za kimichezo, burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ambazo tunazipandisha kupitia channel yetu pendwa kabisa, channel ya BeaTV. Lakini pia unaweza ukatufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwa jina la Beatus Emmanuel_TZ, mitandao yote ya kijamii Facebook, Twitter au X, Instagram, lakini pia TikTok. Bwana, watu wengi walikuwa wakijiuliza kuelekea msimu ujao ni usajili gani ambao utatikisa nchi, ni usajili gani ambao utatikisa ligi kuu soka Tanzania bara. Kama ilivyokuwa msimu jana, usajili wa Chama Clatous ni moja ya usajili ambao uliweza kutikisa, bila kumsahau Jean Charles Ahoua. Hivi msimu huu wengi wanasubiria kujua nani ambaye, mchezaji gani ambaye ataweza kutikisa. Mchezaji nambari 1 kabisa ambaye hivi sasa ni kama mambo yanakwenda vizuri, hivi sasa ni kama mambo yanaenda kukamilika kwa upande wa uongozi wa Young Africans ni aliyekuwa mlinzi wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club, na huyo sio mwingine ni Enoch Inonga Baka Varane maarufu kama Baka Varane. Huyu ni mlinzi wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club, lakini pia ni mlinzi ambaye anakipiga kunako klabu ya FAR Rabat kutoka nchini Morocco. Inatajwa hivi sasa viongozi wa Young Africans wapo serious kweli kweli kuhakikisha wananasa saini ya mchezaji huyo, na ikumbuke kwamba mchezaji huyo kabla hajatua katika kikosi cha mnyama Simba Sport Club, Young Africans walikuwa wanamvizia, wanammendea mendea kuhakikisha wananasa saini yake, lakini Simba Sport Club iliwahi mapema kabla ya Young Africans na kunasa saini ya Enoch Inonga Baka Varane. Na Enoch Inonga Baka Varane inasadikika kwamba ameweka wazi kurejea Tanzania au kurejea katika ligi kuu soka Tanzania bara, na tayari ameuambia uongozi wake, amemwambia wakala wake kwamba anatamani tena kurudi katika ligi kuu soka Tanzania bara kwa sababu Young Africans wamewekeza nguvu kuhakikisha wananasa saini ya Enoch Inonga Baka Varane ili aje kuongeza nguvu katika eneo la ulinzi. Hii ni baada ya Young Africans kuona kwamba wana wachezaji, wana mabeki wao muhimu ambao ni Dickson Job, lakini pia na Ibrahim Abdullah Ibra Baka, na wakaona kwamba kuna mmoja wapo anaweza akaumia na wakapata changamoto kubwa kweli kweli ya kiulinzi. Hivyo Engineer Hersi Said ameamua sasa kulivalia njuga na kumshawishi tena Enoch Inonga Baka Varane aweze kurejea katika ligi kuu soka Tanzania bara. Na mchezaji huyo yupo tayari kama mambo yote yatakwenda vizuri, kama mambo yote yatakwenda poa kweli kweli. Enoch Inonga Baka Varane, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club, atarejea tena upya katika ligi kuu soka Tanzania bara na kuja kuungana na wachezaji wengine ambao wapo katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini moja ya usajili mwingine ambao hivi sasa ndio usajili ambao unatajwa kutikisa ligi kuu soka Tanzania bara katika kipindi cha usajili, yani katika kipindi cha kiangazi, ni moja ya usajili ambao mchezaji ambaye anaitwa Philosophy Feisal Salum Feitoto Abdalla, mzee wa Beauty Beauty. Kipindi hicho yupo katika kikosi cha wananchi Young Africans, wengi walikuwa wakizoea kumuita Beauty Beauty. Sasa ni kwamba hivi sasa kwa taarifa ambazo zimeweza kutufikia kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika, inatajwa kwamba Feisal Salum Feitoto Abdalla na Engineer Hersi Said, unaweza kumuita mhandisi, rais ambaye amekuwa na maono makubwa, rais ambaye amekuwa na maono makubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia katika ligi katika michuano ya kimataifa, bila kusahau kwamba huyu ndiye mwenyekiti wa virabu barani Afrika. Amekuwa na maono makubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini inatajwa kwamba Feisal Salum Feitoto Abdalla mpaka hivi sasa na Engineer Hersi Said wako bumper to bumper, wako vizuri kabisa, hawana shaka yoyote ile. Na Engineer Hersi Said amemwambia Feisal, utarejea tena upya katika uzi wako nambari 6, katika uzi wa kijani na njano, na mchezaji huyo yupo tayari tena kurejea katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na moja ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza Ally Kamwe hapo juzi, aliweza kuzungumza kwamba mwambie zaka za kazi Kumchukua Prince Mpumelelo Dube haitoshi tu, bado tutarudi tena kwa kijana wao ambaye wanatamba naye, hakumtaja jina, naye tutamchukua. Lakini inasadikika kwamba ni Feisal Salum Feitoto Abdalla ambaye atatoka katika kikosi cha Azam FC na kuja katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Feisal ambaye anapokea kiasi cha milioni 23 katika kikosi cha Azam FC anatajwa kutua katika kikosi cha wananchi Young Africans na kupokea zaidi ya milioni 34 kila mwezi, na pesa ya usajili ikitajwa kwamba ni milioni 750 kuhakikisha mwamba huyo anatua katika kikosi cha wananchi Young Africans. Hii ni baada ya Young Africans kuwa na wasiwasi kwamba Stephane Aziz Ki anaondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans baada ya msimu huu kumalizika, na inatajwa kwamba wataweka mpunga mzito kweli kweli, mpunga mnene kwa Stephane Aziz Ki kuondoka katika kikosi cha wananchi Young Africans. Hivyo wanapata kiburi kikubwa cha kumsajili Feisal Salum Feitoto Abdalla baada ya kumuuza Stephane Aziz Ki kwa zaidi ya mabilioni na mabilioni marefu kweli kweli kutua katika nyanda za kaskazini. Huo ni moja ya usajili ambao unasubiriwa kwa hamu kweli kweli na unatajwa ndio usajili ambao unaweza kutikisa kwenye dirisha kubwa la usajili. Usiache kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwepo Facebook, Instagram, Twitter au X, lakini pia TikTok kwa jina la Beatus Emmanuel_TZ. Lakini pia usiache kusubscribe, kushare pia na kucomment kwenye video hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata update na habari mbalimbali ambazo zinazidi kujina kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni BeaTV, nikutakie siku njema. Bye bye.